Dr. Simioni ni bingwa magonjwa sugu kutoka Butuli mkoani Mara. Anatibu magonjwa yaliyoshindikana kama pumu ambayo ni asma, vidonda sugu vya tumbo, kisukari, presha ya kupanda na kushuka, miguu kuvimba na kuwaka moto kwa wazee, kubeba mimba kwa kina mama, kusumbuliwa na hedhi kwa kina mama. Dawa za Dr. Simioni zinapatikana kwa mchanganyiko wa matunda, mizizi, magome ya miti pamoja na majani. Mpigie sasa Dr. Simioni kwa 0784 70 31 71 au 0769 38 38 48. Dr. Simioni anapatikana mikoa yote nchini Tanzania. Mpigie, mcheki kwenye Instagram pia. Anapatikana kwa jina la Dr. Simioni. Piga sasa upate tiba yenye uhakika kutoka kwa Dr. Simioni.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ikiwa ni mwezi wa 4 mpenzi mtazamaji, tarehe 10 hii hapa mwaka 2018, siku ya Jumanne nzuri kabisa hii hapa tunakutana tena katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ambayo huwa nakusogezea magazeti ambayo yamejiri hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, nikianza na gazeti hili hapa la Nipashe, wanakuambia serikali yarejesha iliyowafutia ajira, yaagiza walipwe malimbikizo ya mishahara ya miezi 8. Endelea na hiyo hapo habari katika ukurasa wa 3. Pia nakwambia familia ya teketea ikiwahi mazishini, ukurasa wa 4 unaikuta hii hapo habari. Wanakwambia uhamiaji yachukua pasipoti ya Kakobe, Ndugai aeleza kunusa kifo India. Ukurasa wa 2 unaweza kukutana hii hapo habari. Pia nakwambia mafuriko wanawake walioachwa na watoto. Alafu katika michezo hapo nakwambia Okwi Simba washindikana. Ukurasa wa 32 inapatikana hii hapo habari. Alafu kwa juu zaidi hapo nakwambia mbunge mwanamke CCM alalamika kupapaswa. Ukurasa wa 4 unaweza kukutana hii hapo habari katika gazeti hili hapa la Nipashe. Ukiligoza katika kurasa za nyuma nakwambia Simba Sport Club Okwi washindikana, wakalia kileleni, striker huyo akigeuka lulu baada. Pia nakwambia hapa Zidane ajitetea kumtoa Ronaldo, Guardiola afunguka alichoteta na Pogba. Hilo ni gazeti la Nipashe katika kurasa zake za nyuma hizi hapo mpenzi mtazamaji. Nikapate huyu hapa Mtanzania wanakuambia mazito bungeni, Nape akosoa mradi wa Straits Gong, adai haupo kwenye ilani ya CCM, mbunge Zanzibar Arusha kombora. Ukurasa wa 4 unaweza kukutana hii hapo habari. Pia nakwambia wanawake wafunguka machungu yao kwa Makonda. Ukurasa wa 2 unaweza ukaisoma hii hapo habari kwa undani zaidi, na pichani hapo unaonekana wanawake kibao waliofurika kwa mkuu wa mkoa Paul Makonda. Hao ni wanawake waliotelekezwa mpenzi mtazamaji. Ukiligeuza katika kurasa za nyuma nakwambia Simba yaizima Mtibwa, yaipiga kimoja Jamhuri, Okwi ni mwendo wa kutiririka tu. Pia nakwambia Ambalulu Gigimane la umoja. Ukurasa wa 21 unaikuta hiyo hapo habari. Afu nakwambia 2-0 za Wahabeshi za mtisha Prijim. Hilo ni gazeti la Mtanzania mpenzi mtazamaji, katika kurasa zake za nyuma. Ni kama sauti ya watu ili hapa Tanzania Daima wanakuambia Nape aifatua serikali yake, ahoji maswali magumu kuhusu uchumi wa gesi, asema mradi wa sigareti haumo kwenye ilani ya CCM. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Pia nakuambia watumishi 1370 waliotumbuliwa warudishwa kazini, wanawake waliotelekezwa watikisa Dar es Salaam, baadhi wa mwaga machozi. Ukurasa wa 5 unaweza kukutana hiyo hapo habari. Pia nakwambia kafu yashtukia njama za polisi, Profesa Lipumba rafiki wa Kingunge afariki dunia. Kwa juu hapo nakwambia Kakobe sitaacha kuhubiri ukweli, wanawake wa familia moja wafa ajalini, wanane wa familia moja wafa ajalini. Pia nakwambia Simba bado pointi 24 VPL. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Tanzania Daima. Ukiligeuza kwa Juma wanakuambia Simba bado 24, Yanga kulipa kisasi kesho, Twiga Stars warejea macho 8 bora. Pia nakwambia hapa Werasoni au Mbarazi mashabiki. Ukurasa wa 21 inapatikana hii hapo habari mpenzi mtazamaji katika gazeti hili hapo la Tanzania Daima. Sasa ni wakati wa Mwananchi. Mwananchi wanakuambia CCM waparurana bungeni, hoja ya Nape yapingwa na Lusinde pamoja na Msukuma, wabunge wa Zanzibar wamshtukia kesi.
Pia nakwambia wapinzani wasusia kupinga mjadala wa muungano kuzuiwa. Pia nakwambia mfanyabiashara Moshi adaiwa kutapeliwa shilingi milioni 400. Nakwambia Kakobe ahojiwa uhamiaji kwa saa 3, asisitiza Utanzania wake. Pia nakwambia Shehe Mataka uchunguzi Show Mataka uchunguzi utaondoa kutuhumiana. Pia nakwambia baada ya wanawake wanaume kuhamia ofisini kwa Makonda. Hilo ni gazeti la Mwananchi kwa juu hapa nakwambia serikali ya warejeshea ajira watumishi 1370 wa darasa la 7. Mtoto aliyemzuia baba yake kuuza shamba apokelewa kifalme shuleni. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Kuligeuza katika kurasa za nyuma nakwambia Simba popote inang'ata tu. Manchester City Liverpool kisasi Ulaya. Wakongwe waipa Yanga somo kuwafunga Wahabeshi. Hilo ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji. Sasa nikamate gazeti mpenzi mtazamaji hili hapa la Udaku, ni gazeti la Uwazi. Gazeti la Uwazi wenyewe wanakuambia hapa katika ukurasa wa mbele kabisa kwamba katika ukurasa wa mbele hapo anasema kwamba mama bintie wauawa watumbukizwa chooni, miili yao yavilingishwa kwenye mifuko ya nailoni. Alafu kwa juu hapo anakuambia huku tukio la mwandishi Dar es Salaam aliokotwa akiwa hajitambui likibua mapya. Mama na binti yake naye wameuawa watumbukizwa chooni. Ukiligoza katika kurasa za nyuma hapo anakuambia madai mazito amua mkewe kwa jembe. Watoto washuhudia, asimulia wananchi wataka kumuua mume. Alafu hapo nakwambia mjane Tanga alimlia JPM mapya tena. Hilo ni gazeti la Uwazi katika kurasa zake za nyuma mpenzi mtazamaji. Sasa nikamate gazeti la michezo. Gazeti la michezo sio jingine, ili hapa ni Bingwa. Bingwa anakuambia chambua ampa neno Ibrahim ajibu. Akili akilifanyia kazi nyota huyo atapendwa kuliko mchezaji yeyote Yanga. Pia nakwambia Yanga Sport Club yatangaza vita. Pia nakwambia mtasubiri sana, Simba waipigia Mtibwa bao 1. Okwi awatia njaa Yanga. Kwasi Okwi wavamiwa polisi waokoa. Pia nakwambia klabu bingwa Ulaya leo. Hapo nakwambia hapa kuligoza katika kurasa za nyuma gazeti hili hapa la Bingwa nakumbuka mwendo ni mdundo. Aubameyang avunja rekodi nyingine Arsenal. Afu nakwambia hapa kocha wa Bayern asitisha sherehe. Afu nakwambia Capello atangaza kuachana na soka. Hilo ni gazeti la Bingwa. Nikamate gazeti jingine mpenzi mtazamaji la Mwana Sport hili hapa. Wanakuambia Simba hii jamani, Okwi aongoza mauaji, Kichuya Boko acha tu. Ukurasa wa pili unaweza kukutana hiyo hapo habari. Afu nakwambia huko Yanga ni moto, Lwandamina azuiwa, ligi kuu mabingwa ni leo, Dante avunja ukuta Yanga. Ukiligoza kwa nyuma hapa nakwambia kitanuka. Man City kupindua meza ligi ya mabingwa Ulaya. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwana Spoti ambalo linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo hii hapa siku ya Jumanne Aprili 10 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, endelea kutufuatilia sisi Mkatavi TV. Tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi kwenye kurasa za Facebook, kwenye Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV. Kuna neno zuri hapa limeandikwa subscribe, au kama kwako limekuja Kiswahili basi tuna limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza tu na utakuwa umeshajiunga na chaneli yako hii hapa. Utakuwa unapokea magazeti kila siku hapa hapa alfajiri katika chaneli yako nzuri kabisa hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakie asubuhi njema pamoja na Jumanne njema mpenzi mtazamaji.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.